Of the year ni siku ya kuchinja, ni siku ya kukunywa, ni siku ya kutembea. The first day of the year ni siku ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya kufunga, ukikabidhi mwaka mzima mbele za Bwana na kushukuru Bwana kwa sababu ya huo mwaka umepita. Ni wakati wa kutoa dhabihu. Na wacha nifundishe watu hii ya kwamba wewe unarukisha mwaka kama ni saa 6 ukiingia saa 7, yaani huoni kitu. Huwezi rukisha mwaka na dhabihu na kufunga na kuwa mbele za Bwana. Hey, my God and my Father. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vingine wa Kristo wanarukisha mwaka isipokuwa na dhabihu ya kwamba lazima utolee Bwana dhabihu first day of the year, na kama hutoi, anza. Wakati mwingine unajuaga maybe the first day of the year sitakuwa na kitu, unaanza kupanga. Ikifika Julai, na hivyo ndio mimi hufanya, naanza kutengeneza dhabihu ya mwaka mpya, kwa sababu ninajua maybe first sitakuwa na pesa nyingi na sitakuwa na nazo zile nataka kutoa. Naanza kupanga from July vile nitatoa mwaka mpya. I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako wewe mnarukisha mwaka kama ni saa 6 na saa 7 mwaka, na kuna wengine kulikuwa na wao Januari hawako tena. Wengine unawajua, wengine ni family members, wengine ni relatives, wengine ni neighbors, wengine mnafanya kazi na wao wameaga, na wewe unarukisha mwaka tu hivyo. Hey, my God and my Father. Unastahili kuleta dhabihu katika nyumba ya Bwana, katika madhabahu, my friend. Ustahili kurukisha mwaka just like that, empty handed. Eh, hata wewe unacheza. Hey, pigia Bwana makofi. Hey, rebo shakara baba. Oh my God. Hata nikikomboa mtu mmoja nitakuwa nimefanya kitu ya kwamba mwaka mpya si kama saa 7 na saa 6 vile tunatoka saa 6 na dakika 59 tunaingia saa 7 na uoni kitu. Mwaka mpya ukicross mwaka mpya lazima ujue, lazima yani uwe katika hali ya kumwabudu Bwana na kumshukuru na kukuja na dhabihu in the name of the Lord. And so first year anza kuweka dhabihu, na hii kitu usiambiwe na pasta mwingine na usiambiwe tena, kwa sababu hivyo ndivyo unastahili kuabudu Bwana mwaka mpya, ili Mungu akupatie miaka ingine nyingi. Lakini huwezi ruka tu hivyo kama hakuna kitu Mungu amefanya. Unaingia mwaka mpya, lakini watu wananunua, wanaenda kuchinja, wanatumia a lot of money katika sherehe na mambo mengine. Hey, my God, kama utashika kitu kingine, shika hiyo. Mwaka mpya ni mwaka, the first day of the year ni wakati wa kutoa dhabihu mbele za Bwana, na si fifty bob. Kukupatia maisha the whole year ni pesa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. I think it is in 29 verse 1, the new year, ya kwamba kwanza dhabihu zilikuwa nyingi. New year. Hey, ukienda kusoma hapo from verse 1, from verse 1, 29 from verse 1, I think iko hapo. You are to hold a sacred assembly in the seventh month, the first day of the month, and you are not to do any daily work. This will be a day of jubilation for you. Ukiendelea, hii ilikuwa dhabihu ya mwaka. Offer a burnt offering as a pleasing aroma to the Lord. A one young bull, zinaendelea. Seven male rams a year old. Zinaendelea zikiwa mingi. Kwa hivyo hii si fifty bob. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dhabihu mzuri. Na Mungu awasaidie katika jina la Yesu, ya kwamba utakuwa ukiappear before the Lord every other time katika jina la Yesu Kristo. Unaweza jitengea time, kwa sababu nimekuambia hauwezi abudu Bwana kama hakuna time wewe umeset ya kuomba. Hakuna time free utapata ya kuabudu Bwana. Lazima wewe uset ya kwamba asubuhi nikiamuka lazima niombe, nikikula chakula lazima niombee, nikienda safari lazima niombee. Siku hii na hii nitakuwa nikifunga, nitakuwa mbele za Bwana nikiomba Mungu anipatie nguvu, nikiombea shida zangu. Siku hii na hii nitakuwa nikitolea Bwana wewe mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema in Matthew 27, usiende hapo 51, the curtain was torn into two, ili kila mtu ajipeleke mbele za Bwana. Wakati huo hakuna Musa wa kukuamurisha, na hata mimi siwezi kukuamurisha, lakini naweza kukufundisha, kwa sababu sasa the curtain was cut into two, kila mtu ajipeleke kwa Baba. Ndiposa unakuta wengine wako na nguvu kuliko wengine, kwa sababu kuna mtu anashindwa, why should I do that? Kwa nini niwe namna hiyo? Let me see the advantages of being in the presence of the Lord and seeking God every other time.